Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapendwa wasikilizaji wa darsa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali ambazo tunazoziota kila siku na kufafanua mambo yetu ya maisha yetu ya kila siku. Napenda kuashiria ndoto ambazo tunazoziota. Ni vizuri kwa kila anayeota akajitahidi kukumbuka ule muda anaoota ndoto, kwa sababu ndoto kama nilivyoelezea kwenye darsa zilizopita zina muda maalumu wa kutafsiri, na nikaelezea mchana muda wowote zina maana, isipokuwa kuanzia saa 10:30 kuelekea mpaka jua linapochomoza. Kipindi hiki huwa ni ndoto za kishaitani, zinaelezeka, ni tofauti na ile tafsiri ambapo ninavyoelezea mtu ameota mbuzi ina maana gani, au mtu kaota na ogelea ina maana gani. Lakini kwenye hiki kipindi cha ndoto za kuanzia saa 10:30 mpaka jua linapochomoza tumeelezea ni ndoto za kishaitani. Yani inakuwa mtu anapoota ni kama vile anajielezea ile hali alionayo moja kwa moja au tatizo alilonalo moja kwa moja. Kwa mfano, kuna watu wana matatizo ya kupata pesa, apati pesa na matatizo mingi, ana madeni mingi, lakini ndio kipindi ataota ameokota maboksi ya pesa, amelala, ameletewa pesa nyingi, wakati hata pesa ya kula hana. Kwa hiyo utaona kuota kwake pesa kumeashiria matatizo alionayo moja kwa moja ya pesa. Au wale ambao wana matatizo ya kuzaa, basi wataona kipindi hicho ndio wanapata watoto wazuri, wamewalea, wamewabeba, wanafurahia, hali ya kuwa wana matatizo katika uzazi. Au wengine wana matatizo katika mahusiano au ndoa zao au mapenzi kati ya mtu na mtu, basi kipindi hicho ataota amemwona bwana mzuri au amemwona msichana mzuri, wanaongea vizuri, wanaongea vizuri, hali ya kuwa ana matatizo na migogoro mikubwa katika mahusiano yake. Kwa hiyo hicho ndio kipindi cha ndoto hizo. Lakini baada ya jua kuchomoza na kuendelea mpaka jua kukaribia kuzama na usiku kuanzia saa 1 mpaka usiku wa manane, hazina tatizo, zinahitaji tafsiri kama ninavyotaka kuelezea. Na ndoto zetu huwa hazielezeki kwa mara moja. Mfano, mwambie mtu tu nimeota napigwa, maana yake nini? Tunataka kujua mpaka ukaota kupigwa kulitokea nini, ili mtu apate maana nzuri ya kuweza kukuelezea ndoto yako. Lakini ukisema tu nimeota naogelea, na wewe unataka upewe tafsiri maana ya kuogelea ni nini, inategemea na taaluma za watu. Kwa upande wangu mimi nitaona bado haujafafanua vizuri ndoto, kwa sababu ndoto inataka uelezee mpaka ulipoanza kuoga ilianzia wapi, uihadithie ndoto yako, lakini sio kutamka tu nimeota naoga. Hakuna ndoto za namna hiyo. Lazima kuwe kuna vitu ambavyo vinakuwa ni vile vya mwanzo. Ilikuwaje? Labda ulikuwa na mtu ukaenda ukafika pale ukaona maji, ulivyoona maji labda ulifanya jambo fulani au lilitokea kitu fulani ndio ukaingia ndani ya maji na ukaogelea. Baada ya kuogelea ikawaje? Yani lazima ndoto ije katika mfumo kama huo. Ndio maana utaona baadhi ya watu anaweza kaota, akizinduka, akirudi tena kulala, anaiota ile ndoto inaendelea. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wa ndoto zetu, ni vizuri tukazingatia. Kwa siku ya leo nitapenda kuelezea ndoto ya kuota panya. Panya itachekesha wengi, lakini ina maana nzuri. Ikiwa utaota panya, umewaona panya wengi, sasa itategemea na umewaona katika mazingira gani, ulikuwa na nani na hali gani, ilikuwaje, kama nilivyoashiria mwanzo. Lakini ndoto ya panya inaashiria ni kupata riziki nyingi. Kwa hiyo ukiota umewaona panya, basi inaashiria utapata pesa nyingi, utapata mafanikio makubwa katika wakati huo.
Nashukuru sana kwa kunisikiliza darsa za Maalim Abalhasan Jumar. Karibuni sana